Msaada! Eh. Eh. Eh, eh. Jamani, kuna mtu atakunipa msaada hapa? Dada. Dada. We dada we. Dada.
Sengo, sijajua ni kwa nini una haraka kiasi hicho. Kwani ukisubiri kuna shida gani?
Naitwa Simba, Simba la Masimba Sengo, shetani wa kuchemsha. Napenda kushinyenta kuliko hata kula. Siwezi kukaa kinyonge huku nikimwona adui yangu anaendelea kuchapa umbea.
Pole sana. Kama unajiona wewe ni simba, la sha, wewe ni mbwa, tena mbwa koko, mbwa ambaye huwezi hata kung'ata. Wu, wu, wu. Mbwa usiokuwa na mfugaji wewe.
Simba la Masimba Sengo huwa apendagi dharau. Hata kama umenisaidia mimi kubadilika na kutoa adhabu kali, sionagi shida. Nitakupa adhabu mpaka uchanganyikiwe. Kenge wa rangi rangi wewe.
Jichanganye, niguse nikuchane chane na viwembe. Mtu mzima huwa stishiwi chale. Kibebi face wewe. Narabuku, unaionaje hiyo?
Hii yenyewe Narabuku. Chuma.
Siku hizi wananiita bei, na wewe niite Narabuku bei. Tena sio bei ya jioni wala bei wa kuchemshwa, ni bei haswa haswa, bei kiongozi hapa. Chizi we.
Natii mkuu.
Safi. Hivyo ndivyo unatakiwa kuwa. Sasa nisikilize. Hapo ulipo hauna nguvu zako. Roho ulionayo ni ya uswada. Tena nilitoa kwa maiti kama ulivyokuwa wewe. Sengo, unapaswa kuwa mpole mpaka pale utakapotimiza siku 7, ndio nikupatie nguvu upya. Tumeelewana?
Siku utakayonipa hizo nguvu ndio siku utakayokuwa ya mwisho kuliona hili jua. Kwa ulichonifanyia hapo, lazima nilipize. Kenge wa rangi rangi wewe. Asha.
Narabuku. Jichanganye. Jichanganye. Hiyo siku ambayo utajichanganya kunigusa, nitakuchezesha ngoma ya Kizaramo wakati wanamtoa Mwaliluli. Chizi wewe.
Vipi kaka? Mbona nitizama mpaka
Mpaka nini?
Chana nalo. Vipi, kuna shida?
Bado haijawa shida, ila inawezekana kuwa shida kama nitakosa namba yako ya simu. Najua wewe ni mgeni hapa, sio mbaya kama nitakuwa mwenyeji wako.
Mimi sikufahamu. Nawezaje kukupa namba yangu? Na hata bado sijajua nini dhamira yako.
Ni kweli, naitwa Sengo, ni kijana mpole na mwenye upendo. Nimependa kuwa rafiki yako mwenyeji kama hutojali. Pole sana, huenda kukutazama sana imekupa hofu. Basi sawa, huenda tunaweza kukutana siku nyingine. Uwe na siku njema.
Sengo.
Unajua Mbwela, unanifanya nishindwe kukuelewa. Yaani kwa namna ambavyo ulivyokuwa unatamba, alafu wewe ndio unakuwa wa kwanza kumkimbia Sengo pale makaburini. Au mganga hakukupa maelekezo ya kutosha?
Ah, ndugu yangu, hata sijui nikuelezeje. Ila Sengo, da! Sengo anatisha. Hususan akiwa katika yale mavazi yake ya kichawi.
Unajua unanichekesha sana bwana Mbwela. Kwa hiyo wewe ulitaka uweze kukabiliana na Sengo akiwa kwenye t-shirt na jeans kama anaenda klabu vile, sio?
Sina maana hiyo. Ila we acha tu. Du. Yaani unajua pale miguu ilikuwa haiwezi kunyanyuka hata kidogo. Na kukosa yule dada, yaani saizi tungekuwa tunaongea mengine.
Unajua Mbwela, unanichanganya sana. Yaani dawa umepewa na mganga wako, na bila shaka atakuwa alikupa maelekezo mazuri sana, lakini Sengo akaweza kuifunga miguu yako. Haya, niambie nini mpango wako hasa baada ya hili?
Kwa sasa hivi sina jibu la moja kwa moja. Yaani mpaka sasa hivi nikae chini kwanza, nijipange vizuri, nijue namna gani yule bwana namuua kikatili.
Mbwela, yaani wewe umuue Sengo kikatili? Hebu acha kuchekesha watu. Sasa sikiliza ndugu yangu. Chochote kile ambacho utahitaji kukifanya kwa Sengo, naomba usinishirikishe. Yaani kiufupi, yafanye wewe kama wewe. Mimi sitaki matatizo.
Muone huyu. Yaani na wewe tena ushakuwa moga. Yaani unamwogopa Sengo. Kwa kamchezo kale tu alikotuchezea kidogo tu, wewe tayari ushakuwa na wewe na unaenda kumang'anuka tena.
Ashalala. Ukiongea pele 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 unaonekana jasiri sana, lakini moyoni mwako ni muoga zaidi hata uoga wenyewe. We kenge wa rangi rangi, unataka kuniambia umenisahau? Kumbe siku ile ningekuzika eh? Mzima mzima pale ungeenjoy eh?
Jamani, hakuna mtu kunipa msaada hapa? Jamani, hakuna kunipa msaada? Jamani, kuna mtu kunipa msaada hapa? Dada,
Dada. We dada. Dada. We dada. Ah, ina maana anisikii. Kaka. Naomba msaada wako. Tafadhali naomba unisaidie nitoe humu ndani. Nimebanwa na kifusi na napumua kwa tabu sana. Naomba msaada wako.
Vipi, mbona upo kwenye hali kama hii?
Yaani hata sielewi. Nimeamka tu asubuhi najikuta katika hali kama hii. Tafadhali naomba unitoe.
Acha masiara bwana. Au wewe mwigizaji mpo hapa mnashuti?
Kivipi yani?
Namaanisha labda mnafanya filamu alafu wenzako wamekuzika hapa.
Mimi sio mwigizaji. Yaani kaka, naomba unisaidie kwanza. Naomba unitoe kwanza hapa. Ndugu yangu, naomba unitoe tafadhali. Napumua kwa taabu sana huku chini, nimebanwa na kifusi.
Toka.
Sengo, kwani hivi haya yote unayofanya, nini hasa faida yako unayopata?
Hakuna kitu kinacholeta furaha katika hii dunia kama kuwa mchawi. Na enjoy sana ninavyowachezea wanadamu vile ninavyotaka. Kama wewe nilivyokulaza kwenye shimo. Nusu mwili chini, nusu mwili juu. Ukiacha hayo, kuna mengi makubwa nimeyafanya. Kama kuna kamjamaa nako kalikuwa kanaleta ngenge ngenge ngenge, nikakilaza kwenye shimo, kichwa chini miguu juu.
Vipi kidume? Kimekukuta nini?
Oe. Kuna watu wameamua kuchokoza nyuki.
Mbona sikuelewi? Nyuki? Kivipi?
Unajua nilikuwa nimezikwa hapa na sijui hata nimetokaje.
Umezikwa? Aise? Mbona kuna watu wabaya hivi?
Hivi unaweza ukafikiria alikuwa anapumuaje huko chini ardhini?
Sasa kuwa makini sana na huyu rafiki yako. Atakupata. Haya. Niwatakie siku njema. Take care bro.
Sikia sasa. Mwasi anaishi hapa. Kama atakuwaje hama na hapa pia.
Kwani kuna sehemu alikuwa anaishi tofauti na hapa?
Kuna matatizo kidogo alikutana nayo mpaka kufikia mmewe kumkimbia na kuondoka bila hata kuaga.
Yaani shemeji Mbwela alimkimbia Mwasi na hajui yuko wapi kwa sasa. Na sababu ni nini? Yaani imekuwaje?
Hilo mimi sijui.
Asma mdogo wangu. Karibu.
Wow.
Wow baby. Ah, nimekumisi.
Kweli. Asante, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Za hapa.
Nzuri. Nimekumisi sana mdogo wangu.
Kweli.
Habari?
Ah, salama tu.
Shukrani.
Haya, usijali. Haya, asante.
Karibu ndani mdogo wangu.
Ulitaka kumwambia nini Mwema wa mtaa?
Msikilize bro, hakuna chochote nilichotaka kumwambia zaidi tu ya kumpa msaada wa kumfikisha kwa ndugu yake Mwasi. Ni hivyo tu bro, hamna lingine.
Simba, Simba la Masimba Sengo. Simba, Simba la Masimba Sengo. Simba, Simba la Masimba Sengo.
Naitwa Simba, Simba wa mtaa, nisiyekula majani wala nyama za wanyama. Mimi ni simba ninayekula nyama za watu. Ishi nalo hilo kenge wa rangi rangi.
Lakini mimi sijamwambia lolote, labda utakuwa umenishuku tu, na sikuwa na nia hiyo.
Narudia, naitwa Simba mla nyama za watu. Siku nyingine ukikutana na mimi nitakunyoa kipara.
Ukisikia mdomo huo unaponza kichwa, basi ndo hii. Sijajikojolea kweli?
Habari yako? Samahani, mimi ni Asma. Vipi, tunaweza kuonana? Sawa, basi nitakujuza wapi tukutane na kwa muda gani.
Oh, Shem. Karibu sana.
Asante.
Vipi? Mbona nishangaa hivyo shemeji?
Niliambiwa umemkimbia dada yangu. Sasa nashangaa mimi kukuona hapa.
Nani amekwambia maneno hayo? Mimi nimkimbie mke wangu? Kwa sababu zipi? Na niende wapi?
Unajua Shemi, kiukweli hata mimi nilikuwa najiuliza sana. Yaani ninawaza Mbwela huyu huyu ninayemjua mimi anawezaje kumkimbia Mwasi?
Labda nilivyoenda kutatua matatizo ya kichawi ambayo alikuwa anatuandama kwa muda mrefu sana hapa.
Oh. Pole sana shemeji yangu. Poleni mno.
Asante shemeji. Unafikiri tunapoa basi? We ngoja tu. Utayaona. Maana hapa kuna jamaa hapa anajiita Mungu mtu. Yaani nikigagula huyo ni shida katika huu mji wetu. Lakini mara hii utakuja kuona tu shemeji. We subiri.
Jamani.
Chunga. Chunga. Chunga.
Vipi? Mbona unaita sauti kali yenye kuumiza akili yangu na mishipa yangu ufahamu? We ni nani na kwa nini uko hapa? Nataka nikurudishie pesa yako na uhame hapa ukatafute sehemu nyingine ya kupanga, maana siwezi kuwa na mtu nisiyomuelewa.
Kabla ya kurudisha pesa yangu ya kodi na kutaka nihame hapa, Kwanza rudisha mchanga wa nyayo zangu ulizochukua. Haina haja ya kushtuka. Najua hujui kama unatumika kwa kuwa nafsi yako halisi ilishapewa kivuli chako.
Kwa hiyo unajua kila kinachoendelea, si ndio?
Na hilo nataka nikujibu.
Kwa nini umeniita?
Nahitaji mchanga. Tena ukiwa ndani ya kitambaa uliohifadhia wakati unauchukua hapa.
Nikushauri tu. Hama hapa. Maana ni ngumu adui kumfanya mwema kuliko mwema kumfanya kuwa adui. Wema haufundishwi.